Katika jangwa kame lililokosa matumaini, aliishi mwanamke mmoja aliyeitwa Mendora, mwanamke mwema sana, mwenye huruma isiyo ya kawaida. Lakini umasikini na upweke vikamfanya atazame mbali mjini. Alimwachia mtoto wake shangazi mwenye ugonjwa wa ukoma asiyeweza kushika chochote zaidi ya kuongea, na mtoto alikuwa na miezi takribani 9 hivi kijijini, yaani chaka hatari. Akajitupa mjini kusaka riziki, sehemu ambayo haijui huruma. Akafika mjini, hajui aende wapi wala aanzie wapi. Hapo ndipo alipojua maharage ni mboga au zao la biashara. Akakutana na Yasinta, binti wa Kimakonde, akamwambia, karibu nikutafutie kazi nzuri sana. Hivi unajua kazi yenyewe ilikuwa ni nini? Heda, kuuza baa. Wiwi. Akasema sio mbaya. Akaingia mzigoni. Siku ya kwanza tu mambo yalikuwa hivi, wateja walimcheka. Binti wa jangwani anajifanya malaika baa, cheki tabasamu lake halitalipa kodi. Wengine wakapaza, wauza baa huishia kitandani, ni muda tu, ngoja ataingia kwenye mtego. Yasinta alimshawishi sana Mendora kuingia kwenye biashara ya kujiuza baada ya kazi ili maisha yawe bora, lakini hakukubali kutokana na mengi aliyoyapitia. Na wakati huo alikuwa anaishi kwa Yasinta. Yasinta alimwambia, usipofanya hivyo nitakufukuza kwangu. Fedheha zikamiminika kama mvua ya radi. Kejeli zikawa chakula cha kila siku cha Mendora, lakini moyo wake ulijua bora achekwe kuliko kuuza utu wake. Siku moja akiwa amekaa peke yake huku akilia machozi hajui pa kwenda, alikuwa anapanga kulala baa hapo hapo ili akipata mshahara akatafuti chumba cha kuishi. Miongoni mwa watu waliomuona baa kulikuwa na meneja wake, kijana mtanashati mwenye macho makubwa ya kuvutia, mwanyamkana na tabasamu la kupendeza. Alimuuliza Mendora, vipi, mbona umekaa peke yako? Alimwambia kuwa amechoka tu na kazi. Alianza kuongea naye mambo ya kuivutiana kimya kimya, mapenzi yakaanza kuchipua. Wakapendana kwa siri bila marafiki wala wazazi kujua. Hatimaye wakaamua kuishi pamoja kama mume na mke. Awali maisha yao yalikuwa ya furaha, wakifurahia mapenzi ya siri yaliyowapa faraja. Si unajua tena ukiwa unafanya kazi na baby, alafu yeye anakuwa bosi, mambo yalikuwa lelelele, ofu kama zote, asijue yajayo yanafurahisha. Lakini baada ya miezi 6 upepo ukabadilika. Yule kijana akakutana na Sharon, binti mrembo wa Kihindi. Shombe shombe zake zilimkosesha akili, akawa moto wa kuchezewa. Alikuja kwa mbwembwe kwenye akilipa bili kwa kadi, famasia na nini, meneja akadata na kusahau kama kuna Mendora. Masikini we! Maisha ya Mendora akaanza kuyumba, mapenzi yaliyodhani ni ya kudumu yakaanza kuyayuka taratibu kama barafu juani. Mendora alihisi kuchomwa na upanga wa maumivu. Upendo aliokuwa ameweka kwa moyo mzima sasa ulionekana kama mzaha, lakini alijua hawezi kurudi nyuma. Alikuwa na mtoto, ndoto na heshima yake. Hapa ndipo simulizi linaposhika kasi, vita ndani ya moyo, kujiuliza. Siku iliyofuata ndipo akaingia Sharon, mrembo wa Kihindi mwenye jeuri ya mali na marimbo ya kifalme. Wateja wakapaza sauti, hii ndiyo malkia ya baa. Ha, ha, ha. Mendora amefutwa kwenye ramani. Na Eric, yule aliyemwahidi mapenzi ya siri, akasema mbele ya macho ya Mendora, huyu ni mfanyakazi wangu tu. Fedheha ikashuka kama radi moyoni, wateja wakacheka, ha ha ha. Mwanamke wa jangwani alidhani ni mke wa meneja, kumbe ni mhudumu wa glasi tu. Kuanzia siku hiyo, baa ikawa jehanamu ya wazi kwa Mendora. Kila wateja walipoingia walimcheka. Kila kicheko kilikuwa kama upanga unaochana moyo wake. Walimuita majina ya fedheha: mama wa kutupwa, mhudumu wa kunyimwa, mwanamke asiye na thamani. Eric na Sharon waliketi mezani wakishikana mikono, wakicheka kwa sauti ya ushindi, huku Mendora akihudumia meza hiyo hiyo. Just imagine kejeli zilizokuwepo hapo. Sharon alimwambia Eric, jamani, hebu tumpe hata 500 akanunue kashata za watoto. Wateja wakimzomea, tazama, anatumikia malkia mpya, cheki uso wake, machozi yamejaa, lakini lazima afanye kazi. Mendora akawa mtumwa wa fedheha yake mwenyewe. Kila sahani aliyoshusha mezani ilikuwa mzigo wa maumivu. Alikuwa hai kimwili, lakini moyoni amekufa.
Usiku ulipofika, akiwa peke yake, alilia kwa sauti ya ndani isiyosikika. Akasema moyoni, fedheha imenimeza, lakini nikiingiza kwenye tamaa ya dunia hii nitampoteza mtoto wangu. Bora achekwe leo kuliko kuwa mama wa aibu ya milele.